Ndugu mtazamaji, kama unavyoona hapa tulipo ni maeneo ya Bwawani na tupo na baadhi ya watu ambao kwa hamu na shauku kubwa wanaosubiri kuona mwili wa hayati aliyekuwa Rais John Joseph Pombe Magufuli. Na hapa kwa pembeni yangu nipo na wanafunzi, taongea nao mawili matatu ili kuweza kujua wana hisia gani ama wana mtazamo gani kuhusiana na kifo cha Rais Magufuli. Bila kupoteza wasaa, nina mwanafunzi mmoja hapa jirani yangu. Napenda nimkaribishe ajitambulishe jina na tuambie anasoma shule gani.
Kwa majina anaitwa Dennis Matias, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Mkono Vision.
Naam, Dennis, unaweza kutuambia umeguswa vipi na huu msiba wa kitaifa?
Kimsingi, kutoka katika uvungu wa moyo wangu nimeumia sana baada ya kusikia taarifa za msiba waliyekuwa rais wetu mpendwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kwa ninavyofahamu alikuwa ni kiongozi mzuri ambaye katika uongozi wake alifanya mambo ambayo hata Watanzania wanamkumbuka, na kutokana na hivyo ndio maana wengi wanakuwa na huzuni wakimlilia.
Pembeni yangu hapa niko na mwanafunzi mwingine, ninapenda ajitambulishe jina na kusema anasoma katika shule gani.
Asante sana. Kwa majina naitwa Juhudi Matias Shilengwa, ni mwanafunzi katika shule ya sekondari Mkono Vision, lakini pia ni miongoni mwa wanafunzi wa kidato cha tatu. Asante.
Naam, baada ya kutambua kwa majina, ningependa kumuuliza swali dogo. Umeguswa vipi na msiba huu wa kitaifa uliotupata?
Kwa kweli mimi kwanza msiba huu niliupokea kwa majonzi makubwa sana, maana alikuwa ni kiongozi mzuri ambaye hata sisi wanafunzi pia tulitokea kumpenda sana kutokana na uchapakazi wake. Asante.
Naam, je, katika maisha ya rais wetu huyu kuna jambo lolote ambalo umejifunza wewe kama mwanafunzi?
Mimi kwa upande wangu kama mwanafunzi kweli nimejifunza kutokana na ile kauli mbiu yake alipokuwa anasema hapa kazi tu. Kwa hiyo kauli mbiu hiyo nimekuwa nikiitumia hata nikiwa kule shuleni, na maana nimekuwa nikijitahidi kwamba kila basi jambo ninalotaka kulifanya nalifanya kwa nguvu zote kutokana na kauli mbiu yake.
Nikiwa katika kituo hiki cha Bwawani ninabahatika kukutana na mwanafunzi mwingine, nitapenda kumuuliza baadhi ya maswali. Unaitwa nani na unasoma wapi?
Kwa majina naitwa Miriam Joakim Losana, nasoma katika shule ya Mkono Vision hapa Katoro.
Kwanza pole sana kwa msiba.
Asante.
Unaweza kusemaje kuhusiana na huu msiba ambao umetupata?
Mimi naweza nikasema kwamba ni sikitiko kubwa kwanza kwa sababu rais huyu amekuwa akifanya mambo makubwa kwa Watanzania kwa ujumla, lakini pia amekuwa akitetea haki za wanyonge, hasa akitusaidia hata sisi walio wanafunzi katika masuala mazima ya kielimu, elimu bure, na tunafurahia kuwa naye, lakini kwa sababu kaondoka tunasikitika.
Na kuna funzo gani ambalo unaweza ukalipata kupitia maisha ya huyu shujaa aliyetutoka?
Jambo kuu la kujifunza katika maisha ya shujaa huyu aliyetutoka ni kwamba Watanzania tunatakiwa tuwe wazalendo kama jinsi alivyokuwa mzalendo, lakini pia tuchape kazi kwa ajili ya mafanikio yetu sisi wenyewe.
Basi asante sana, nashukuru. Haya. Naam. Kwa pembeni pia hapa ninakutana na kijana mwingine, tapenda nimuulize jina na maswali machache aweze kunijibu. Kijana, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Asmani Mashara James Ntugwa, nasoma kidato cha kwanza shule ya sekondari Mkono Vision hapa Katoro.
Unaweza kutuambia kijana, umeguswa vipi na huu msiba wa aliyekuwa rais wa Tanzania John Pombe Magufuli?
Kwa kweli umenigusa sana kwa sababu yani imekuwa kama ni tatizo kubwa sana kwa Watanzania wote. Tumekuwa na majonzi makubwa sana kwa kuhusu yeye.
Na kuna funzo lolote ambalo umelipata kupitia maisha ya hayati Rais Magufuli?
Yes, nimelipata kwa sababu ametuletea maendeleo makubwa sana, ameacha alama kubwa sana hapa Tanzania.
Unaweza ukataja vitu viwili vitatu ambavyo alivifanya wakati wa uongozi wake?
Yes, amefanya vitu vingi sana, amejenga mashule mengi sana, tumesoma wanafunzi vizuri katika shule. Pia hata ameleta maendeleo katika mikoa na mikoa pamoja na vijiji, hospitali, vituo vya afya. Kwa hiyo wanajamii tuna safari vizuri.
Basi nashukuru sana.
Haya, asante.
Haya. Nikiwa bado naendelea na mahojiano na watu wawili watatu katika eneo la Bwawani, nakutana na binti mmoja, nitamuuliza anijibu maswali machache. Binti, unaitwa nani?
Naitwa Lydia Fadhili,
Lydia Fadhili, ungependa kutuambia unasoma shule gani?
Mkono Vision Secondary School.
Naam, unafahamu kwamba tumepatwa na msiba. Je, unaguswa vipi na huu msiba wa Rais Magufuli?
Imeniuma sana nilivyosikia msiba wa Rais Magufuli kwa sababu ametufanyia vitu vingi sana Tanzania.
Kuna lolote la kujifunza katika maisha ya huyu aliyekuwa rais wa Tanzania John Pombe Magufuli?
Ndiyo, kwa sababu Rais Magufuli alikuwa mtetezi wa wanyonge, tujifunze kupitia kwake.
Kuna miradi mingi ambayo rais huyu ameifanya katika awamu yake. Je, unaweza ukafahamu miradi mmoja, miwili au mitatu ukatutajia?
Mradi wa kufua umeme wa hydroelectric power ambao ulikuwa unavunwa kwa megawati 250.
Ehe. Mradi mwingine?
Miradi mingine ya maji, mfano mkoa wa Geita, wilaya zote zimepata maji.
Naam.
Ndio ninavyojua hivyo.
Basi nashukuru sana, nashukuru sana Lydia. Naam, tunaendelea na mahojiano hapa na baadhi ya wanafunzi ili kusikia maoni yao kuhusiana na kifo hiki cha hayati John Pombe Magufuli. Niko na mwanafunzi mwingine pembeni yangu hapa, napenda kumuuliza, na kwanza tutaanza na jina lake. Unaitwa nani?
Naitwa Sala Mwita Munge,
Sala Mwita, unasoma katika shule gani?
Mkono Vision Secondary School.
Naam, tuko katika kipindi cha maombolezo cha aliyekuwa Rais John Pombe Magufuli. Unaweza ukausemeaje huu msiba? Umeguswa vipi na hichi kifo cha Magufuli?
Yaani tumehuzunika sana, rais wetu tulimpenda, alitufanyia mambo makubwa. Ndio hivyo, Mungu amempenda zaidi yetu, amemchukua.
Unaweza kutuambia jambo moja ambalo alilifanya katika kipindi chake unalolikumbuka na utalikumbuka daima?
Ametutengenezea barabara, umeme ametuwekea viwanda, yani amesema hii ni Tanzania ya viwanda. Ametujengea shule ambazo wengine hazikuwepo. Amefanya maendeleo makubwa sana, tutaendelea kumuenzi baba yetu Magufuli.
Salome Molwa, unasoma kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Tuko katika kipindi cha msiba. Je, unalifahamu hilo?
Ndio nafahamu hilo.
Umeguswa vipi na huu msiba wa kitaifa?
Umenigusa sana. Umenigusa sana kwa sababu rais wetu alikuwa mtu mzuri sana.
Kuna jambo lolote ambalo unajifunza kutokana na huyu jemedali ambaye ameshatutangulia?
Ndio.
Na
Najifunza kwamba tuache rushwa na tuwajali watu. Tuwajali watu kama yeye alivyowajali.
basi nashukuru sana, asante sana, asante sana. Tunaendelea na matangazo yetu kutoka eneo la Bwawani, na hapa niko na mgeni mwingine, napenda kumuuliza unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Deonisia Dronic.
Deonisia, tupo katika kipindi cha msiba. Unaguswa vipi na huu msiba wa aliyekuwa rais wa Tanzania?
Kwa kweli baada ya kupokea taarifa hizo nilipata mshtuko ghafla, maana ni rais wetu, rais mpendwa ambaye amefanya mambo mazuri kweli.
Na katika kipindi chake kuna mambo mengi amefanya. Unaweza ukatuambia mambo angalau moja mawili kuhusiana na alichokifanya katika utawala wake?
Kitu ambacho naweza nikasifia kwanza ni kwenye suala la miundombinu, kwa sababu amenunua ndege, lakini pia ujenzi wa miundombinu mbalimbali kwa ajili ya usafiri.
Unaweza ukawa na neno lolote labda kwa viongozi ambao sasa wameachiwa ili gurudumu kuanzia hapa na kuendelea mbele. Una neno lolote kwao?
Kwa kweli tuna imani kubwa kwamba huyu sasa Mama Samia Suluhu ambaye ameingia madarakani kwamba ataweza kuendeleza kile ambacho mzee alikuwa na mpango nacho. Ataweza kutufanyia mambo makubwa zaidi ambayo tunategemea kama Watanzania.
Basi asante sana.
Haya.
Basi. Jirani yangu niko na mtu mwingine, nitaweza kumuuliza maswali machache kwa ajili kuhusiana na huu msiba. Unaitwa nani?
Naitwa Mwalimu Emmanuel Charles.
Mwalimu Emmanuel Charles, tuko katika kipindi cha msiba ambapo tumeondokewa na aliyekuwa rais wetu kipenzi. Umeguswa vipi na huu msiba wa kiongozi wetu?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, kwa masikitiko makubwa niliposikia msiba wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nilishtuka sana na kuumia. Na ukizingatia kwa kweli amefanya mambo mengi, amelitoa taifa kutoka mahali ambapo lilikuwa na kulifanya lionekane taifa ambalo hata mataifa mengine yanatamani kujifunza. Kwa kweli ni masikitiko makubwa ndugu mtangazaji.
Naam, kuna jambo gani ambalo mheshimiwa ametuachia na inatakiwa watu tuweze kulifanyia kazi katika maisha yetu?
Mheshimiwa amefanya mambo mengi kwa kweli katika utawala wake, lakini jambo la pekee la kujifunza ni nidhamu ya kutosha katika utumishi wa umma. Na tumeona amesimamia masuala ya rushwa, amesimamia masuala ya nidhamu na uwajibikaji. Kwa kweli ameacha kitu cha pekee ambacho Watanzania tukiendeleza tutafika mbali. Lakini si hivyo tu, pia katika swala la miundombinu amekuwa ni rais ambaye amekuwa akijali na kufanya miundombinu yetu iwe imara.
Basi nashukuru sana, nashukuru sana mwalimu. Nashukuru sana.
Tukiwa tunaendelea ninakutana na mwingine na napenda kumuuliza maswali mawili matatu, na kwanza ataanza kwa kujitambulisha jina lake.
Mimi naitwa Mr. Jacob Mbuti.
Mr. Jacob Mbuti, unaweza kusema nini kuhusiana na huu msiba ambao umetupata?
Kwa kweli msiba huu tumeupokea kwa masikitiko makubwa sana, maana imeonekana kuwa ni ghafla mno. Hatukutegemea kwamba Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli angeweza kupoteza maisha kwa muda huu mfupi, maana tulitarajia mambo makubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania, lakini imekuwa ni ghafla mno. Kwa hiyo msiba huu kwa kweli umetupatia simanzi kubwa na masikitiko makubwa. Kwa hiyo Watanzania tunayo huzuni kubwa, na kila mmoja unaweza ukaona jinsi ambavyo hata sasa tumekaa hapa barabarani angalau tu tuweze kuona msafara unavyopita na tuweze kumwaga mpendwa wetu, maana tulimpenda sana.
Naam, wewe kama kiongozi na pia mzee ambaye umekula chumvi, kuna mambo ambayo umeyaona katika kipindi chake ambacho unatamani pengine angeendelezwa katika kipindi hiki na viongozi waliopo. Ni mambo gani machache ambayo unaweza ukatuasa?
Kuna mambo mengi, lakini tunaweza tukaweza kuweka mambo machache tu. Moja ni kuweka usalama katika taifa letu. Tumekuwa hapo nyuma tumekuwa tukisumbuliwa na majambazi barabarani. Mimi mara nyingi nasafiri safari ndefu katika nchi ya Tanzania, nazunguka mikoa mingi, wakati mwingine nasafiri usiku kucha, lakini tulikuwa na wasiwasi siku zilizopita. Huwezi ukasafiri kwa amani, usiku ukiingia unaanza kuhofu, huwezi ukasafiri. Lakini tangu utawala wake kwa kweli amesafisha nchi, imekuwa shwari, tunatembea vyovyote vile, mahali popote utakutana tuna ulinzi wa maaskari barabarani na unatembea kwa amani, kwa furaha. Nchi kwa kweli alikuwa ameiweka mahali pazuri. Sasa kwa kweli tunapopoteza mtu muhimu huyu, kwa kweli tunafikiria sana. Lakini jambo jingine ni kama unavyoona miundombinu mbalimbali imejengwa, mabarabara, reli na kadhalika na kadhalika. Tumeona hata barabara nani hapa daraja katika ziwa letu la Victoria hapa jinsi ambavyo linajengwa sasa. Matumaini yetu ilikuwa ni kuona kwamba wakati wowote likikamilika mtu anaweza akasafiri, tofauti na siku zilizopita kwamba ukifika muda fulani huwezi ukasafiri, huwezi ukavuka ng'ambo ya ziwa kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo kwa kweli tumeshuhudia mambo ambayo yalikuwa ni makubwa, na mambo mengine kama miundombinu, kujenga hospitali na kadhalika. Kwenye hospitali tunapata huduma na nidhamu katika sehemu za utumishi wa umma. Kwa kweli inafika ofisini unapokelewa kama mtu fulani ambaye naye ni kama unahesabiwa kuwa ni ofisa fulani, unaulizwa umepata huduma. Kwa jambo hilo ambalo hatukulishuhudia huko nyuma, waliokuwa wanahudumia labda watu wa madaraja ya juu na watu wanaofahamika, lakini sasa kwa Watanzania wote, awe mdogo awe mkubwa, tulikuwa tunapata huduma. Ukizingatia pia masuala ya shule, watu walikuwa wanategea kufundisha na nini, elimu imepanda kwa kiwango cha juu. Kwa kweli taifa letu limepoteza mtu muhimu sana, na tutaendelea kumkumbuka kwa alama alizotuachia.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli yako ya Mkono Vision, kama unavyoona haya ni makusanyiko ya watu wakiendelea kumsubiri kwa hamu kwa ajili ya kumuaga aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, na watu wana shauku kubwa sana wakiwa na simanzi mioyoni kwa ajili ya kumuaga aliyekuwa kipenzi chetu. Na kama unavyoona kwa juu na kwa mbali kabisa msafara ndivyo unavyozidi kuingia. Kuna magari yanayopita. Ukiangalia kwa nyuma yangu ni magari na huo msafara rasmi ambao unafika muda huu maeneo ya Bwawani hapa Katoro. Tuendelee kuungana kwa ajili ya kuona mwili huo ukipita na watu wakitoa shukrani zao za mwisho. Upande wangu wa pili pale ni baadhi ya wanafunzi na wananchi ambao wamejitokeza katika eneo hili kwa ajili ya kumuaga mpendwa wetu. Ama kweli ni simanzi, majonzi na huzuni zimetanda katika eneo hili la Bwawani.
Naam, kama unavyoona haya ni magari yanayotangulia huo mwili na msafara tayari umeshafika katika hili eneo la Bwawani hapa Katoro. Haya ni magari ya msafara yanayopita katika eneo hili la Mkono. Na kwa karibu yangu kabisa hapa ninaona magari ya matangazo katika msafara huu yanapita hapa. Na mpenzi mtazamaji, ukiwa kwa makini kabisa utagundua kwamba tayari hizi ni pikipiki zinazosindikiza msafara huo zikiendelea na kazi hiyo maalum. Na hapo kwa pembeni, hilo ndilo gari lililobeba mwili wa hayati John Pombe Magufuli likipita katika maeneo haya. Kwa kweli huzuni sana imetanda katika eneo letu, lakini hatuna la kusema zaidi ya kusema Bwana alitoa, Bwana ametwaa, na jina lake liweze kubarikiwa.
Ya Watanzania ni nani atayafuta kama si
Wote bado ni msafara unaongozana na mwili huu katika safari yake ya mwisho kuelekea Chato. Hakika ni magari mengi sana. Bwana atupe nguvu katika kipindi hiki.
Ni wewe mtetezi wa wanyonge.
Matarajio yetu tulotaraji kwa Mungu Baba uliyatenda bila uoga. Ni mengi umefanya, mengine hayaelezeki. Kwa uwezo wa Mungu Baba umeweza na umetenda.
Baba Mungu angekuacha mara moja kwa mengi mazuri ulotufanyia, siamini paka chozi lanitoka, taifa zima tunalia. Magufuli baba, lala, dua njema tunakuombea tena usiku na mchana, maana nasi nyuma tunafuatia.
Watanzania umetutoa mbali kule tulikuwa.
Hakika msafara huu ni mrefu sana na umesheheni watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali. Ukiangalia kwa makini utagundua kuna baadhi ya waendesha bodaboda almaarufu kwa jina hilo wakiusindikiza pia mwili.
Ni majonzi umetuachia, Magufuli tunakuombea. Ni majonzi umetuachia, Magufuli tunakuombea.
Nikiripoti yaliyotukia katika ile eneo la Bwawani Katoro, mimi ni ripota wako Dani Jackson. Asante kwa kunifuatilia.
Hey, Baba amka japo kidogo, sema neno la mwisho. Tumempoteza jemedali, shupavu mtetezi. Ni nani basi awezaye futa chozi la Tanzania? Tanzania tunalia, Afrika tunalia. Umefanya mengi ya kukumbukwa, Mungu akulaze mahali